Kisugu, assalamu alaikum.
Alaykum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mungu tuko salama, tuko na afya njema.
Sawa bwana, ni siku zimepita siku kadhaa tangu tumezungumza kwa mara ya mwisho na ulisema kwamba kuna kitu ambacho unataka uje uzungumze. Kwanza tuanzie mechi yenu ya juzi, mlishinda, hongereni kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tabora.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni pointi tatu ambazo kwetu zilikuwa za msingi, zilikuwa za maana kubwa na zilikuwa na umuhimu mkubwa. Lakini kabla mimi sijasema asante, kwanza tuwapongeze wachezaji wa Simba ambao walijitoa katika jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri juu ya ile mechi. Mechi haikuwa nyepesi kwa sababu tulipokwenda kucheza na Tabora, nafasi walikuwa Tabora wako katika nafasi ya danger zone, maana yake Tabora walikuwa wanataka pointi tatu kwa hali na mali kujionea watu, lakini mwisho wa siku wamekuja kucheza na timu kubwa, wamekuja kucheza na timu bora, wamekuja kucheza na timu ambayo nayo inapambana kuhakikisha kwamba inachukua nafasi za juu. Kwa bahati mbaya Tabora wamepoteza ile mechi, lakini sisi Simba tunasema alhamdulillah, tumeshukuru kupata pointi tatu.
Sawa, leo watani zako Yanga wapo uwanjani dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya bila kufungana na ulizungumzia hii kwamba marefa wamekuwa wakiwanufaisha sana watani zako Yanga, kwamba ile mechi kama refa angekuwa fair Yanga wangepoteza mchezo. Leo tena wanakutana sasa pale Chamazi.
Mimi naamini kwamba mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu sana. Unajua ugumu wa sasa hivi ligi yetu, unakutana na timu ambazo zinakimbia kwenda kuteremka nini daraja. Ushindani unakuwa mkubwa sana tofauti na mzunguko wa kwanza. Na ndio maana leo hata ukifanyia tathmini Dar es Salaam Young Africans, asilimia 80 ya matokeo yake katika NBC utakuta anapata goli moja, goli moja, goli moja, goli moja. Hii inamaanisha namna ambavyo ushindani unazidi kubadilika kwa namna ambavyo ligi lazima inafanyaje inavyoisha. Na ndio maana hata ukasikiza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans juzi nilikuwa nawasikia wanasema kwamba bado ubingwa, kwa sababu wao wakishaona wanaona namna ambavyo ushindani kwenye ligi ulivyokuwa. Isipokuwa kukishabiki tunaweza tukasema tayari Dar es Salaam Young Africans bingwa kwa sababu ana pointi 9, lakini kiuasilia ubingwa bado watu wanapambania ubingwa, timu hazitaki kutemka daraja. Kwa hiyo ligi imekuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Kagera Sugar, naamini kwamba mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu Kagera kuna sehemu anapakimbia ili mradi kujiweka katika sehemu awe salama zaidi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mechi itakuwa rahisi, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mimi naamini Kagera watatoka na ushindi leo.
Rekodi za Yanga zinambeba pale kwenye uwanja wa Chamazi. Unaiona Kagera inaenda kuvunja rekodi ya Yanga ambayo haijapoteza mchezo wote katika uwanja ule?
Huu ni mpira. Ni mchezo ambao watu wanaishi sana kihisia, lakini mchezo ambao unakwenda kutoa matokeo kwenye pichi ya mita 100. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba rekodi ndio iko hivyo. Lakini rekodi ni nini? Rekodi ndio inakwenda kuamua dakika 90. Kinachokwenda kuamua ubora ambao walimu wa hizo timu waliotengeneza nje ya kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Kwa hiyo aliyejiandaa vizuri nje ya pitch ndio yule ambaye anaweza akapata matokeo mazuri. Historia ya kusema football inasema hivi, historia haiwezi kwenda na hivi. Kwa hiyo kikubwa naamini kwamba Kagera wako vizuri. Naamini Kagera wako sawa sawa. Na mimi nimeshawahi kuzungumza, nimeshawahi kusema, ni kauli ambayo imetoka ndani ya nafsi yangu, haitatokea kukaa mbele ya kamera kuzungumzia kwamba leo Yanga anakwenda kupata matokeo, haitatokea. Mimi leo ukinivalisha vazi la Kagera, kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini Kagera atapata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Africans.
Sawa bwana, huko Kagera tutoke. Juzi tuliona mbunge Festo Sanga amezungumzia ishu ya Simba. Kwanza Kisugu, wewe kama wewe unaifahamu Simba nje ndani. Mbunge alisema kwamba kama Mo Dewji anaona kuna ujanja ujanja ambao unafanyika pale kwenye uwekezaji wake. Bila shaka ulimsikia
Sanga nimemsikia vizuri, na mimi mara nyingi napenda kusema na mheshimu Sanga kwenye nafasi yake aliyokuwa nayo, kwa sababu ni mbunge pia, anavyosema yeye mwenyewe bila ushuhuda kwamba ni mwanachama wa Simba. Kwa sababu wewe unaposema kwa mwanachama wa Simba bado sijakushuhudia katika mikutano ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukukubali na mimi wala siwezi kufanyaje kukukataa. Lakini kimsingi Mheshimiwa Sanga anatakiwa ajitathmini katika kauli zake ambazo anazosema. Ukishajua position ambayo upo ndio utajua maneno gani ambayo yazungumzwe yapeleke kwa jamii. Nimewahi kusema na nitaendelea kusema Mheshimiwa Sanga ametukosea wana Simba.
kuhusu ile aliyosema kuhusu Mo Dewji.
Na moja kutukosea kwake, nafasi aliyokuwa nayo hakutakiwa kuja mbele ya kamera. Ana uwezo mkubwa kukaa na management ya Simba. Akamwita Salum Abdallah again, akamwita Murtaza Mangungu na akaita bodi ya nini? Ya Simba. Kwa nafasi yake akawaambia bodi, Shida nini? Wakazungumza, wakatafuta mwafaka, Simba ikaenda kusonga mbele. Lakini kinachonipa hofu, Sanga anatumika.
Pengine alishawahi kufanya hivyo na hawakumsikiliza.
Kama sasa wakumsikiliza, kaja kwetu tufanyeje? Kaja kwetu tufanyeje? Yaani ni sawa sawa mwenye ST, mwenye Benzi, mwenye Scania, unakwenda kuomba msaada uvutwe na mwenye ST. Inawezekana? Mwenye Benzi la tani 100, la tani 18, huko njiani unasimama, unamsimamisha mwenye ST, unamwambia bwana brother, unasemaje? Unasema bwana naomba nivute unipeleke garage. Inaingia akilini hiyo? Sanga anatumika. Kwa sababu Simba wakati ina survive Sanga yupo. Sanga kaiacha Simba akaenda Singida.
Aliacha Simba kaenda Singida.
Sanga angekuwa mkweli kipindi cha matatizo, mbona hakujitokea mbele kwenda kusaidia Simba Sports?
Si ndio alikuwa Singida?
Kwa kilicho kati ya Singida na Simba ilianza nini? Simba wakati na matatizo Sanga alijitokeza mbele kwenda kuisaidia.
Yeye alikuwa upande kule.
Lakini isitoshe Sanga,
Kisugu wanasema kwamba yule anayekuambia ukweli anakupenda bwana.
nisikilize bana, sijakataa. Nimesema angalia position uliyokuwa nayo.
Ni mbunge afu mwanachama.
Leo Sanga hata ile jambo aliyozungumza, si ndio umeona kwenye jimbo lake kule kuna watu kawafurahisha na kuna watu kawakera
Kwa kauli yake hii
kwa kauli yake. Lakini Sanga kama mkweli anasema Mo mjanja mjanja. Sanga atuambie huyu hapa si mjanja, amlete.
amlete au yeye mwenyewe?
Sasa nikupe siri, unajua Sanga hata wabunge wenzake katika ile tawi la Simba mjengoni wamkubali.
Ah bwana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sababu ya ukweli wake au?
Sio ukweli, unafiki.
Ah bwana, ukweli.
Na hii Sanga hawezi kukana. Leo niwapongeze sana wabunge wa Dar es Salaam Young Africans.
Wabunge wa Dar es Salaam Africa
Nimpongeze sana sana kakaangu Anthony Mavunde.
wa Dodoma.
Nimpongeze sana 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 mbunge wangu Abdallah Ulega. Sina wapongeza kwa sababu ya unafiki, nawapongeza kwa sababu ya dhati. Hawafichi hisia zao na mapenzi yao katika kile ambacho wanafanyaje, wanachokipenda. Wewe mtangazaji, mnafanya kazi kubwa, waandishi wa habari. Ukiachilia Sanga kuja hewani, kuja kuwashtumu Simba Sports, unaweza ukanikumbusha jambo gani ambalo Sanga alilifanya kama mwandishi unalijua juu ya Simba?
Si ndio kama hivi anaongea ukweli ili hatua zichukuliwe.
Nasema hivi, kabla ya hili, wewe unasema naongea ukweli kabla ya hili, hapo nyuma
Huwa anaisifia sana ikifanya vizuri.
wewe una klipu Sanga ameshatoka hadharani anaisifia Simba. Sanga kwanza mimi nimuombe kitu kimoja, namheshimu sana. Sisi wanachama tunao uwezo wa kumuondoa Mo kwa kelele zetu. Yes, anasema mjanja mjanja. Tunataka wawekezaji waliokuwa safi. Kabla sisi hatujafanya maamuzi ya kumuondoa Mo, tuje Sanga tuingie naye mkataba wana Simba kwamba Mo mkimuondoa huyu anakuja kuisaidia Simba aje.
Lakini sasa yeye anachotaka ni kwamba ile nguvu sasa ya wanachama ikiwemo na yeye, ndio maana anasema
Sehemu ya wanachama hapo kusemea papo kwenye mikutano,
anakuwa
sio kwenye media online hizi.
amebanwa na majukumu ya kiserikali.
Nasema hivi, kama mebanwa na maana chepesi kuzungumzia Simba, hayo majukumu mengine. Brother, ushawahi kuona wabunge wa Yanga namna walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yao inapocheza? Nyinyi waandishi wa habari mnasafiri, iko mikoa unaona kabisa wabunge wa Yanga wanakwenda kuisupport timu yao. Unaona kina Basti Alimba walivyopambana. Anthony Mavunde, mimi nampenda sana yule kaka, yule mbunge. Lazima nizungumze ukweli. Ninachompendea anaonyesha mapenzi juu ya timu yake. Hataki kujificha hata nafasi aliyokuwa nayo, lakini bado anaonyesha kwamba mimi nani? Ni Yanga. Kuna muda alikwenda kutoa ofa kwa wachezaji wa Yanga. Yaani ukifunga goli ofa hii hapa. Wachezaji wa Yanga kwa mapenzi yao, mimi nina ushahidi kwenye simu hii. Aziz Ki kwa mapenzi yake anakwenda kumkabidhi mpira
Tena ilikuwa dhidi yenu ile.
Anthony Mavunde.
Dhidi ya mechi.
Maana yake Aziz Ki anakwenda kutoa shukurani kwa Mavunde kwa namna ambavyo anavyokwenda kuwa support, kwa namna ambavyo anavyo support timu yake. Sanga afanyi haya. Sanga anasubiri kuna waka moto, anachukua petroli anazidi kufanyaje? Kumwagia moto ende kuwaka. Waache unafiki.
Sasa Kisugu, nataka nikuulize pia swali jingine. Tumeona Simba inafanya vizuri sana huko kwa mbunge Sanga sasa. Bila shaka atakusikia. Huku tumeona Simba inafanya vizuri sana kwenye mechi zake chini ya Juma Mgunda. Tumeona mechi tatu ambazo amesimamia timu, mechi moja ametoa sare, mbili ameshinda, tena amepata na clean sheet juu.
Wana Simba wengi wanatamani Mgunda apewe timu. Kisugu, unasimama wapi?
Kwanza mimi niseme mpira umevamiwa sana. Juma Ramadhani Mgunda anarudi Simba, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nakumbuka Mgunda anakabidhiwa timu, yuko airport, timu inasafiri, siku ambayo Simba tumetoka kupata suluhu na KMC mwaka jana.
Iko airport.
Simba tunakwenda kwenye mechi za kimataifa, watu wakijiuliza wai Mgunda,
Anaweza kweli?
lakini management ya Simba hii wao ndio walimwamini Mgunda na kumuona Mgunda anavaa kuiongoza nini Simba, na kweli Mgunda akaongoza vizuri Simba, tukaenda katika hatua za awali mechi nne zote Simba akafanyaje? Tukafanya vizuri. Wana Simba tukaanza kuwaka kwenye mitandao ya kijamii, Mgunda bwana, Simba kubwa, inapewaje Mgunda? Simba nini? Kuna ndugu yangu Ally Kamwe, simkatae vibaya kwa propaganda zake, akaamua kuwatoa reli kwenye Simba, akasimama pale Zakhem, akauliza Mgunda na ndazi bora nini?
Lakini ukumbuke pia bosi aliuliza, does Simba need new coach? Simba inahitaji kocha mpya?
Na ndio maana nikasema mimi kwa mtazamo wangu mimi, Mgunda bado ana nafasi kubwa ya kuongoza Simba. Lakini shida iliyopo, wanachama wa Simba wanakubali kwamba Simba isimamiwe na Mgunda. Maana viongozi wa Simba washakubali, na ndio maana wamekwenda kumpa nini timu. Kilichomuondoa mara ya kwanza ni presha kubwa iliyotengenezwa mashabiki na wapenzi kumkataa Mgunda, kuona Simba ni kubwa kuliko nani? Mgunda. Kwa mimi binafsi kuniuliza, mimi nakubali Mheshimiwa Juma Ramadhani Mgunda aendelee kuifundisha Simba. Apewe timu.
Boli linatembea na clean sheet zinapatikana.
Boli inatembea, pointi zinapatikana, clean sheet inapatikana, Barua tunamuona, Chasambi tunamuona, Karabaka tunamuona. Ile spirit ya upambanaji kwenye Simba Sports imerudi.
Alafu kuna siri gani kati ya Simba na wazao? Kwa sababu makocha wazao wamekuwa wakifanya vizuri sana na Simba.
Ni kweli Abdalla King Kibadeni Mputa 93. Simba inakwenda kucheza finali kombe la nini? Kombe la CAF.
Viola Cup ile.
Sio umeona vizuri? Juma Ramadhani Mgunda anapewa timu, timu inafanya vizuri. Mimi naamini wazao wanaweza. Kuna sehemu mbili hapa nataka kuzungumzia. Kwanza, baada ya mimi kukubali wazawa wanaweza, kinachofuata cha kwanza, hawa hizi management ambao wanawakabidhi hawa wazawa wawape facility zote zinazohitajika, namna ambavyo wanavyowapa hawa wageni na wazawa ndio wapate. Na sisi mashabiki huku kama tunakubali sio kuwaamini na kuwapa sapoti wazawa, mimi naamini wanaweza kufanya vizuri zaidi. Shida iko kwetu sisi mashabiki na wapenzi wa hizi timu, ndio shida ilipo katika makocha wazawa. Kuna vizuri. Kwa mimi zangu binafsi namwamini Juma Ramadhani Mgunda, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu viongozi watakao kuliangalia hilo, kuna namna ambavyo wanamkabidhi jazi na jazi itafika salama chini ya Juma Ramadhani Mgunda.
Bwana Kisugu anaamini kwamba Mgunda akikabidhiwa timu basi mambo yatakwenda vizuri. Lakini hebu niambie kuna tofauti gani kati ya Simba ya Benchika na Simba ya Mgunda?
Tofauti kubwa. Kwanza mimi naamini kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Falsafa ya Juma Ramadhani Mgunda anaamini vijana. Naamini falsafa ya mwalimu Benchika alikuwa amini vijana. Lakini tofauti kubwa, spirit ya upambanaji Simba imeongezeka. Hii ndio tofauti kubwa. Spirit ya upambanaji Simba.
Imeongezeka.
Leo jaribu kuvuta takwimu yako namna ambavyo tulivyokwenda kucheza na Mungo kule.
Yeah.
Sio? Angalia namna ambavyo spirit watu walivyokuja kupambana na Mtibwa Sugar. Angalia namna ambavyo spirit walivyopambana na Tabora.
Na Tabora, yes.
Utaona namna spirit ya upambanaji katika Simba na mabadiliko makubwa. Na ninaamini hiki kitakwenda kuthibitika kesho katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Kwenye mechi dhidi ya Azam.
Na niseme kupitia Bwigane TV, mechi inafanyika kesho katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Uwanja mkubwa kabisa.
Uwanja mkubwa, haujaguswa muda mrefu, nyasi zimekatwa, ziko vizuri, ziko sawa sawa.
Mtajaza. Mtaujaza
Waje kuangalia boli linakwenda kutembea chini ya Juma Ramadhani Mgunda. Kidonda kijapona cha Zanzibar, tunachukua nyundo tunakwenda kugonga tena pale pale kwenye ugoko. Moja, kuhakikisha kidonda kinaendelea kuwa kikubwa, lakini pili, kuhakikisha damu zile hazikauki, tatu, kuhakikisha damu zinaendelea kumwagika.
dhidi ya Azam hapo. Bana, Azam anapata
Tunakwenda kupiga pale pale kwenye kidonda.
watani zenu wanasema nyie hiyo mechi mtajuana wenyewe tu. Sababu hamna mnachogombania, wanasema haiwahusu.
Haya ni kweli, haya haiwahusu. Haiwahusu. Wakubwa wakiwa wanacheza, matajiri wakiwa wanacheza, timu bora wakiwa wanacheza, hawa wadogo wadogo biashara ifanyaje? Haiwahusu. Na ndio maana ili kutaka kujua sisi wakubwa, leo Yanga anacheza wapi?
Kule Chamazi.
Kesho Simba anacheza wapi?
Lupaso pale.
Sema uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa. Sasa mwalimu Yanga anauliza mnagombea nini? Mwalimu Yanga.
Tuko katika mapambano ya ligi ya NBC. Ligi ya NBC imeisha?
Bado inaendelea.
Muulize bingwa nani? Kwa mujibu wa taratibu na sheria za bodi ya ligi. Bingwa nani?
Bado bingwa hajajulikana.
Sasa anatuulizaje tunagombea nini? Yule mwalimu hajitambui, ana matatizo kwenye kichwa.
Mwalimu Yanga. Sawa bwana, labda neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakiunga mkono Simba yao ikiwemo wewe pia, kwa sababu nimewaona mkiwa mnasafiri kuipata Simba ya wakubwa, lakini pia Simba Queens mmekuwa mkiunga mkono, labda neno la mwisho kwa unawaambia nini?
Niwaombe sana wana Simba. Lazima nikiri maumivu makubwa ambayo wana Simba wameyapata juu ya timu yao
msimu huu?
Msimu huu au msimu wa tatu mfululizo. Najua makasiriko ambayo waliokuwa nao wana Simba katika nafsi zao. Na ndio maana leo kila mmoja anajaribu kutoa nyongo katika nafsi yake juu ya timu yake. Lakini niwaambie tu, Simba itabaki kwa timu yetu. Mwenye mapenzi ya kweli, mwenye mapenzi ya dhati hawezi kuisusa timu yake. Niwaombe sana wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Sisi ndio watu ambao tunahitajika kwenda kuwapa mioyo wachezaji wetu ya upambanaji ili kuangalia namna ambavyo tunamaliza ligi. Watu wanapiga kelele siku zote. Ukiwa na mtoto mlemavu huna sababu ya kumfungia ndani kwa sababu tayari ameshakuwa mtoto wako.
Sawa.
Mpe support katika hali yote. Mpeleke shule. Mpe support kwa kila jambo. Simba imeshatokea kufanya vibaya. Mwana Simba ukiamua kuisusa, nani anaweza kuja kuibeba Simba Sports?
Hakuna kuibeba Simba wewe Simba.
Kwa hiyo kupitia Mwigane TV niwaombe sana wana Simba. Tukutane kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kumnyoa
King Faida wanasema natamani sana kuishi Ulaya kama wenzangu, lakini Simba nitamwachia. Na wakati naimba hichi kijimbo nataka kuonyesha watu namna ya mapenzi yalivyogusa katika mioyo ya watu. Kuna mchezaji anaitwa Steven Gerrard
wa Liverpool.
Aliwahi kuapa na anaendelea kuapa, anasema yoyote atakayevaa jezi ya Manchester United si watu mmoja katika familia yake.
Kwamba hata mtoto wake mwenyewe wa kumzaa akiwa shabiki wa Manchester United Wameagana naye.
wameagana. Leo kama Steven Gerrard anaonyesha mapenzi, na nikwambie cha mwisho, labda nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Manchester namna gani hajapata ubingwa?
Miaka 11 sasa.
Hajapata ubingwa? Simba namna gani hajapata ubingwa?
Miaka 3.
Lakini shangaa kuna mtu anapenda Simba, kuna mtu anapenda Manchester. Kuna mtu anayekataa Simba kwa sababu miaka 3 Simba hajafanyaje?
Hajachukua ubingwa.
Lakini kuna mtu anayekubali Manchester United na miaka 11 amefanyaje?
Hajachukua ubingwa.
Waachane na hizo propaganda, tuendelee kusupport timu yetu.
Liverpool alikaa miaka 30.
Waachane na hizo propaganda, wa support nini?
Simba yao. Bwana Kisugu, shukrani sana.
Nami niwashukuru sana, kazi nzuri. Tukutane kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kumnyoa Azam FC.
Shukrani sana.
Asante.